Wa rais wa nini? Ni wajibu wa katiba, yeye ndiye anachagua wale watu. Akiwa na hakika kwamba wamezembea, anawaondoa. Lakini wewe ungekuwa IGP katika hali ya vurugu hii, tangu wakati ule vyombo hivi nasikia wanabishana, wanabishana, mimi sio mimi, mimi sio mimi, mimi sio mimi, ni nani? Wewe ungekuwa mmoja wapo, ungekuwa bado umekaa katika hiyo ofisi unafanya nini? Nauliza swali na waulizeni ninyi watu habari kusudi muende muandike vizuri. Tunazungumza mambo magumu, mimi najisemea tu kama mzee. Wewe ungekuwa IGP, tangu wakati wa Magufuli watu walikuwa wanaelea elea hapa, na rais anajua. Wakati mwingine Magufuli mwenyewe alisema, nimeona mtu anaelea huko, sijui polisi alikuwa anakunywa chai huko. Hamjasikia watu wana katika mambo ya aibu, na hili la mauaji ni la aibu. Yule mtu wa Dodoma, mama yule alikuwa ni askari, yule ni askari. Ilichukua muda gani kumtoa huko alikokuwa mpaka akaenda mahakamani? Muda kidogo. Ana nyota ya jamhuri katika bega lake. Unaweza ukavikwa nyota ukafanya kosa hilo, alafu ikachukua wiki nzima hujulikani. Anakulinda nani huyu? Sikiliza ninyi, najua tabia yenu, mnataka kutafuniwa kila kitu. Ninyi unajua, ninyi watu wanaoogopa na watuhumu. Nimesemaje hapa? Mtu mzima akisema kiongozi huo unasikia anasema nini katika jambo la jumla kama hili na lenye wawajibikaji. Nasema tunaye rais mmoja tu, sio wawili wala watatu, tuliyemkabidhi katiba ya nchi yetu ili aitumie kuongoza taifa letu na kulinda na kuhakikisha usalama wa Tanzania wote na wageni halali wanaoingia katika taifa letu na pia kulinda mali zetu. Huu ni wajibu wa kikatiba wa rais wetu anaotekeleza kwa niaba yetu. Kwa hiyo tumuunge mkono, hakuna kukwepa, lazima kumuunga mkono huo mpaka atekeleze huo wajibu. Huwezi kumuondoa leo, wala hakuna mtu mwenye nia hiyo, labda mwenda wazimu tu. Kuna utaratibu. Pili, nimesemaje? Tusiseme tu hatuwajui, wako katika majeshi, vyombo vyetu. Watu wengine wana vyombo kama vile ndio wanaandika vitu. Jana kwenye simu yangu nina vijana wawili wa CIA wanaeleza matatizo ya vyombo vyao na serikali zao na watu waliowaua na maeneo walioshiriki. Ndio wamechoka. Sasa ninyi mnapenda kama migongoni mwa watu. Mpina alikuja hapa kueleza lile. Mimi ni mtu wa zamani, najua procedure. Nikasema katika katiba yetu, mnapo mambo magumu haya yanapotokea, kuna utaratibu wa kuyajadili bila emotion, kutafuta ukweli na bila kumwaibisha yoyote. Ndani ya bunge kila chama kina kamati ya bunge. Wanachama wote wa ile ya kwa mfano wa CCM wana kamati yao. Mambo yanapokuwa magumu kama hivyo anavyomhusu spika, mnakwenda kwenye kamati na waziri mkuu ndio mwenyekiti, mnakwenda kwenye kamati kule nasalia mtume.
Mnazungumza wewe, wewe, mimi nasikia wewe. Yote haya ya hisia yeye yanazungumzwa pale. Mnayaamua alafu mnayarudi bungeni kuyajadili bila kuwaletea wananchi mambo ya ovyo ovyo. Viongozi hamtakiwi kupeleka kwa wananchi mambo ya ovyo ovyo. Nataka mpeleke kwa wananchi mambo yamenyoka. Kwa nenda bungeni, mwende kwenye kamati ya bunge. Sijui kama alikwenda. Lakini baada yake nimeona alifuata channel nyingine akaenda mahakamani. Kwa hiyo hilo jambo liko wapi? Mahakamani, si ndio? Na sisi mahakama zetu sio Marekani. Mahakama zetu hata hivyo nadhani tunakosea. Jambo likisha kwenda mahakamani hamlizungumzi mpaka lishughulikiwe kimahakama limalizike. Kwa hiyo tuache liendelee huko mahakamani sasa mpaka hapo litakapomalizika.